Mambo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, unaambiwa mambo ni moto, mambo ni fire kuelekea katika mchezo wao wa kimataifa ambapo watakuwa wakishuka dimbani siku hii ya leo kukipiga dhidi ya timu ya Horoya kutokea pale nchini Guinea katika mwendelezo wa mashindano ya vilabu bingwa hapa barani Afrika. Kumbuka mchezo wa awali uliomalizika kule nchini Guinea, Simba Sport Club alipoteza mbele ya Horoya kwa kufungwa bao 1-0, na safari hii timu ya Horoya yupo katika ardhi ya Benjamin Mkapa, hali ya kuwa Simba anazihitaji alama tatu tu ili mradi kuweza kujihakikishia kucheza katika hatua ya mtoano baada ya makundi, inamaanisha hatua robo finali pamoja na nusu finali. Sasa leo ndio leo bwana, asemaye kesho muongo. Wekundu wa Msimbazi Simba wanashuka dimbani kwa kukipiga dhidi ya timu ya Horoya kutokea pale nchini Guinea. Kumbuka rais wa nchi ya Tanzania, Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameweka milioni 5 kwa kila goli ambalo timu hizi mbili Young Africans pamoja na Simba kimataifa watashinda. Nikimaanisha kwamba atakuwa akinunua goli. So hiyo inaongeza motisha kwa wachezaji kuweza kuzilamba milioni 5 5 za mama. Kumbuka mpaka sasa ni kuhesabia Simba wamekula karibia milioni 10 hivi za mama wamezipata. So na Young Africans wakizifaidi zaidi kuliko hata wekundu wa Msimbazi Simba. Ilo kubwa kalivyokuambia ni leo wekundu wa Msimbazi Simba wanashuka dimbani kukipiga dhidi ya timu ya Horoya kutokea pale nchini Guinea katika mwendelezo wa mashindano ya vilabu bingwa hapa barani Afrika. Hii nikiwa ni hatua ya makundi, na wekundu wa Msimbazi Simba wanahitaji alama tatu tu ili mradi kuweza kujihakikishia kwenda kucheza katika hatua inayofuata ya mtoano. Kama leo Simba wasipofanikiwa kupata ushindi, basi inaweza ikawa ni ngumu kwake na kumpa nafasi kubwa Horoya kwenda kushiriki katika hatua inayofuata, nikimaanisha hatua ya robo finali. So endelea kufuatilia YouTube channel hii kwa habari mbalimbali za kimichezo zenye ukweli na uhakika. Nikwambia asante sana na kwaheri.